Madam Wema, wewe ulizunguka na Mama Samia mwaka 2015 kwenye Mama Ongea na Mwanao, na sasa amekuwa rais. Una lipi la kusema kuhusu Mama Samia?
Kwanza mimi nampenda sana Mama Samia. That is one thing. Nampenda kwa sababu Mama Samia to me she's not just a president, ni mama. So nachoweza kumwambia, namtakia kila laheri. Safari yake ndo kwanza imeanza. Asibabaishwe na maneno ya kuna watu ambao wanasema kwamba kwa nini tumempa mwanamke anatuongoza, hatuwezi kumpa mwanamke. Basi yeye naomba akafanye mfano, awaoneshe wale ambao wanamthink wrong, akawa prove wrong, basi akaoneshe mfano, na mimi na imani na naamini anaenda kufanya hivyo. Namtakia kila laheri.
Ulizunguka naye sana kwenye kampeni. Kuna watu wanatamani kujua wewe na Mama Samia mna ukaribu kwa kiasi gani?
Tuna ukaribu sana. Ni mama yangu, nimeshakwambia, yeah. So
Jaribu ubunge mwaka 2015, 2020 haukurudi tena. Ndoto ya ubunge imekufa au bado ipo ndoto ya ubunge?
kwa sababu sasa hivi niko busy na acha tuondoke. Acha tuondoke.
Alitupigia hata TV ilivyofungwa, piga simu akasema imekuwaje tena, nikamwelezea situation ilivyokuwa na kila kitu na nini. Na kiukweli siseme uongo, yeye alitusaidia mpaka TV kurudi ikapunguziwa adhabu. Umeona bwana, na wakati wa uhai wake alisema, kwa sababu najua mwanangu nia yako ni njema, najua kabisa swala lile haikuwa dhamira, umeona bwana, lakini nitajaribu kuombea wapunguzie adhabu na wakufungulieni, lakini msiniangushe, kwa sababu mkifanya vitu vibaya inanitengenezea mazingira mabaya mimi na kuonekana pengine kama unafanya kusudi, kwa sababu unajua unazungumza na mimi au umeona bwana, alikuwa ni mtu ambaye yani ananichiti kama mwanae. Acha hapo hata ile masuala ya baba, yani mara chache, yani ilikuwa akipata wasaa sometimes nakuta miss call zake, nimeshakuta miss call zake kama mara 4 nikachanganyikiwa, kwa sababu unapokuta miss call ya rais unachanganyikiwa, unaona Mungu wangu nimekosa. Sasa zamani alikuwa ananipigia mida ya usiku, alfajiri saa 11 alfajiri, saa 11 alfajiri, saa 10, saa 12 kasoro alfajiri.
Mida yake ambayo tunasikia mara nyingi hata viongozi wanaongea hivi.
Nadhani kwa sababu yeye ujue ni mtu kwa genius, akagundua kama huyu bwana mdogo nitamuonea mida kumpigia, akabadilisha akawa ananipigia mida saa 10 jioni kwenda saa 12. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa nafasi ya kipekee, heshima kubwa, na nitaendelea kumkumbuka na kumwenzi, na nitafuatisha vitu ambavyo kiukweli ametuachia kuvifanya. Ukiangalia katika ufanyaji wa kazi, kwenye kuamini kama Watanzania tunaweza, kuamini kama Watanzania tuna malighafi ambazo tukizitumia vizuri tutafanikiwa, kwenye kuamini kwamba sisi wenyewe tuna thamani kubwa, tusijikatishe tamaa na kuhakikisha tunafanya vitu on time, vitu kwa wakati. Jambo lifanyike lifanyike, jambo liende liende, isiweke propaganda nyingi.
Lakini katika vipande vyote ambavyo wasanii wameimba kwa sauti, kipande cha Rayvanny unasema kilikutoa chozi. Ilikuwaje?
Unajua kuna line moja alisema pale, Ikulu ulojenga mwenyewe, haujambo hujasubiria Ikulu ulojenga mwenyewe uingie.
Ikulu ulojenga mwenyewe hujaingia.
Pale kwa sababu Ikulu alipambana, unajua namna anavyotaka kusema, kuna alikuwa anazungumza mara nyingi kama jengo Ikulu mpya na miaka juhudi serikali nzima kuhamisha Dodoma, na maskini Mungu na Ikulu namaliziwa na shindo hata kuingia. Kibinadamu anajisikia vibaya mtu ukisikia. Lakini sio vipande vya watu wengi sana, wasanii kila mtu kaeka feelings zake za kuongea ukweli. Mtu kama Barnaba, watu wasanii mbalimbali, Jux, sijui Mario, Mbosso, sijui Jinako, kila msanii kagusa upande tofauti tofauti, kina Belle 9 na kila dadangu Christina Shusho, Joel, yani kila mtu amegusa sehemu ambayo ukisikia unaona. Kwa hiyo ni kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa Watanzania na ulimwengu mzima. Mimi sema Tanzania kwa sababu ile nyimbo imepokelewa na ulimwengu mzima.
Kuipenda, kwa sababu unaweza mkafanya kitu na watu wasiipende, watu wameipenda. Na tumejaribu kwa dakika chache kuelezea mengi aliyofanya, sio rahisi. Ndio maana nyimbo imekuja kuwa na dakika 11. Yaani pale tumejitahidi kuikata sana, kitakiwa kwenda kwa mbele zaidi. Tumejitahidi kwa namna yetu kama wasanii kuonesha ni kiasi gani tunamshukuru mheshimiwa, na Mungu alitupa sisi vipawa vya kuimba. Sasa kupitia kuimba, acha tuwasifu mazuri yake, acha tumuenzi na kumuelezea kiasi gani tunampenda, tutamkumbuka.